Le Maasai le Koronkoro, aitoki sinanu aiunganare olati kijanai ojo Shinoi oirorita aimaki imbaa e Koronkoro. Lelewa kulo oidurrita kijoito mayiolo enaa eng'oki naewuo enkop ooropiyiani ninyiang'uni intae. Ayieu naliki intae ajoki meetae entoki nanyanyukie enkop. Ore toi pee egirai ainyiang'u aisidai. Ore pee eyieu lolo ake sidai. Neme nai aa torrono nemeyieu. Kake ore amu sidai neeku keng'uarrita pee eponu aanya neepir enkop inyi neyai intae irpurkeli le Tanga meshomo enkolong' anya intae. Ajokito pooki tung'ani otii Koronkoro leton ekutayie enkiok, oyie mihoroi enakop. Enkop nairrita enkiteng' kewon, enkop nairobi kule, enkop nemelutori oloip tolameyu o tolari amu kirobi nkatitin pookin. Aliki intae enaa osinka le Nkai. Aning'ito iloirorita aarrep ina kop nashomo. Oyie ena naikash nikiyiolo naitubulua iyiook oonchom ina kop ira irmoruak. Ning'uang'u ena nikinono. Ore ena kop mihoroi ilayiok le papa. Mihoroi ena kop amu epir. Tatala siyie oldonyio lormoti. Tatala siyie nkang'itie ang'. Nkajijik orkujit kake etii eseriani. Ore enkiteng' medung'ito osincha amu medung'itoi tenena kuapi inyi. Akeleng'itoi inkishu nkejek enaa enapa aaleng' irereta amu eyieu ilewa neya enkop ang' sidai pee epuoi aaya ntae enkop naipima. Enkop nijo ena nemipima. Enkop nairrita enkiteng' kewon. Nitook neshuku metii olchekut. Oyie niponunu asul ena kop. Tatala siyie enkishaa ena kop. Tatala ildonyio lang' oirobi. Tenilepaki elde lormoti niraposho amu iwok irkeek otii, iwok orkonyil, iwok orkukula, iwok enkiloki enkerr. Enkop naramat oltung'ani kewon toonkeek natii ena kop. Naa tenijing' ninya enaishi nidou. Oyie nidumunyenye duo aing'uaa enkop napir nijo ena. Airorie taata ntae olosho le Maa ajoki enchoo leton aa ng'en mimir enkop amu memirayu. Tadamu siyie Congo ajo ore peerai tenakata Congo ilewa ong'orito enkop enye. Tadamu siyie Russia o Ukraine peerai ilewa ong'ororito enkop enye. Tadamu siyie Israel o Gaza ore peerai ilewa onang'ita enkop enye. Oyie keyiaa iyiook enenuki iyiook te kuna kulukuok natunukieki loo papa. Oyie mihoroi enakop. Ematotoni enkaji e yieyio. Ore mpisai iting' kake miting' enakop nairobi. Ena naa tenintayu inamuka piilo miata nemikirem orkikuai, nemikinya olaimerreruani, nemikipej osunai inkejek. Oyie enkop naing'uari ena. Atasayia ntae enkaji e papa o yieyio. Oyie mintokiki aing'uaa enakop. Ajo ore taata oltung'ani pookin oning'isho, ore ming'uaa enakop amu sidai. Ashe oleng'.
Hesabu zote zote hesabu.
Kulia za kuanzia mchana. Kuanzia alivyokuja ndo nikaanza kulia, ndo nikaja kunyamaza. Saa ameshamaliza kubomoa. Nilikuwa tu tuna saa ameshaanza kuleta gireda, nikaanza kulia. Walipofika pale nikaanza kulia. Namwambia Mama Samia, unatuangalia si tukiuawa.
Na wiki 2 nyumbani, niacheni tu, akakataa. Ni Tanzania ina huruma jamani, Mama Samia. Mama Samia umeangamiza watoto, Mama Samia. Mama Samia umetuangamiza. Mtoto wangu ana wiki 2 anaumwa. Nikawaomba wakakataa kabisa kunisikia. Baba hakuwepo, ameenda kumnunulia mtoto dawa, akakataa kunisikia. Wakasema mnaenda mahakamani. Mahakamani nishamaliza. Mungu Baba Nazareti tuokoe sasa. Mama Samia umetusimamia, tumeuawa leo. Tumeuawa, sina pa kwenda. Mtoto wangu alikuwa anaumwa wiki 2. Oh Mungu Baba wa rehema, Mama Samia tumekufa. Watoto wameangamia leo. Mama Samia una watoto 4. Angalia kitendo tulichotendewa leo Mama Samia. Mama Samia una watoto 4 wa kike na wa kiume, angalia una wajukuu. Angalia kizazi hiki ulichokiteketeza siku ya leo.
Sina mahali pa kuwapeleka, niende wapi? Mwenyekiti wa kijiji akasimama, mtendaji akasimama, mwenyekiti wa kitongoji mwenyewe alicheka sana, bomolewa nyumba. Jamani, sikieni mbingu sikia, dunia sikia, jua sikia. Mungu wa Mungu, Mungu Baba rehema, mtoto wangu ndio muoneni jinsi alivyo afya yake jamani. Nikaomba akakataa. Mungu Mnazareti, Mama Samia uko wapi? Tumeangamizwa leo. Umetoa jeshi, mkuu wa wilaya haya amekuja, nikamuomba akakataa. Jamani, huku ni Arumeru, mkaja mkatusimamia, tumeuawa. Sangu amekataa, nimemweleza kwa nini hamkutuambia hiki kitu mapema. Akasema kwanza, akasema bwanangu ni mpinzani, akasema hiyo haiwasaidii. Mungu tusaidie sasa. Mama Samia uko wapi? Una watoto wanne, una wajukuu sasa, hebu tazama kitendo hiki.
Kwanza alikuja kijana mmoja ambaye nilikuwa nachunga. Hasi akaja akaniambia kwa sababu Soine ni wapi? Nikamwambia ni pale. Akaniambia mna taarifa gani? Tukamwambia si hatuna taarifa yoyote. Akawaambia njooni huku kwa sababu Soine ni hapa. Hasi walivyokuja, mwenyekiti wa kitongoji nikamwambia umeamua kutufanyia hivi leo? Hakusema kitu. Mama ongea, tukusaidie chochote, tukusaidie tunachoweza kukusaidia kukutolea nje. Nikaambia njooni, ingieni, nisaidieni. Vitu vingine vimeibiwa hapa sasa hivi, sina vitu vingine vimeibiwa hapa sana, nasaidiwa maana ni mimi mwenyewe, watoto wanalia.
Kwa jina langu naitwa Pendo Yohana, ni binti wa huyu baba, niko nyumbani, nimekaa hapa nyumbani kwa muda na pia nimejenga nyumba yangu kidogo hapo, naishi hapa, ni mwenyeji wa hapa, nimezaliwa hapa. Nimesikitika kwa sababu nilipigiwa simu na mwenyekiti akasema toeni vyombo maana nyumba inabomolewa. Nikamwambia sasa mwenyekiti, tutaenda wapi au nitapeleka vyombo wapi? Akasema sogezeni tu vyombo kwa sababu sio mimi, ni serikali, ni watu wa serikali ndio wanabomoa nyumba. Nikamwambia sasa tufanyeje? Acha tu wabomoe, sasa tutaenda wapi? Kama eneo lote ndio ile wamechukua, mashamba wamechukua, sisi tutaenda wapi? Watufanye tu watakachotufanyia kwa sababu hatuna ujanja, tumeishiwa. Na pia mimi naomba serikali ituangalie, Mama Samia atuangalie kwa sababu tunanyanyasika tukiwa kwenye nchi yetu. Tumekuwa kama wanyama, tunakimbizwa kama swala. Kwa kweli hiyo kitu inahuzunisha, inasikitisha sana. Nimehuzunika sana, lakini basi tu sina la kufanya. Kwa hiyo naombeni watu waangalie kwa hilo. Wanadai ni eneo la uwanja wa ndege. Tuko kwa miaka 70 kama ulivyosikia baba amesema yeye ana miaka 70 mahali hapa.